Naitwa Kasid Fulgence kutoka Jamvi TV. Hapa leo tuko maeneo ya Tandale sokoni katika viwanja hivi vya shule ya msingi Tandale. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa Jamvi TV ni kwamba leo msanii Diamond Platnumz atakuwa anafanya baadhi ya vitu vya shukrani kutoka kwa wakazi hawa wa kitongoji cha Tandale. Tunachokifanya hapa ni kukuletea kila tukio ambalo linatokea na kuhakikisha kila kinachozungumzwa kutoka kwenye onesho hili au utaratibu mzima utakaofanyika katika eneo hili, tutahakikisha kwamba Jamvi TV wanakufikishia hapo ulipo, lakini bila kupunguza wala kuongeza neno kutoka katika kila ambacho watakifanya WCB kupitia Diamond Platnumz. Mimi nakutakia utazamaji mwema wa kuendelea kuangalia vipindi zaidi, lakini kikubwa ni kwamba endelea kukaa nasi ili tuendelee kukujuza zaidi kuhusiana na kile ambacho kinatokea kutoka hapa katika viwanja vya shule ya msingi Tandale. Mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, kama unavyoona hapa wakina mama tofauti tofauti wamekuja hapa katika kitu ambacho kinaendelea kutoka viwanja hivi hapa vya shule ya msingi Tandale. Tunataka kusikia kutoka kwao ni nini ambacho wanacho, lakini mpaka sasa hivi hisia zao zilizoko kichwani na mioyoni mwao ni nini ambacho kinaendelea. Niko na mama yangu hapa. Shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama tu. Mama, naona umejumuika katika tukio hili ambalo linakwenda kutokea hapa viwanja vya shule ya msingi Tandale. Tunataka kujua mpaka sasa hivi hapa ni nini ambacho kinaendelea.
Kinachoendelea hapa tunamsubiri Diamond kuja kuhamasisha vijana na wazee na kutoa bima ya afya.
Aha. Tumesikia kwamba kuna bima za afya zinatolewa, lakini pia kuna baadhi ya misaada ambayo inatolewa kwa wakina mama. Mpaka sasa hivi wewe hapa ulipo umeshaona nini kinaendelea na umefikia hatua gani?
Bado sijajua kinachoendelea kuhusu misaada.
Mama, na wewe hapa unasemaje?
Mimi nashukuru kwa vile nimeshapata jina langu limeshatoka kwenye bima ya afya. Namshukuru Mungu tena namuombea Mungu ambariki sana.
Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Tatu Bakari.
Na unafikiri ni faida gani ambayo wewe utaipata kutokana na bima ya afya ambayo unakwenda kuipata leo hii?
Nitapata kutibiwa bure mimi pamoja na familia yangu.
Mpaka kichwani kidogo, mpaka kichwani.
Alafu tutakuwa, yani tuseme tutakuwa na maendeleo mazuri. Maana ukitibiwa bure hapa mjini pia raha moja hapo.
Huyu ni mmoja, lakini kuna mwingine pia ambaye nitapenda naye tumsikie kuna kipi ambacho anakizungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Dorotea Lemi.
Mama Dorotea, wewe kwanza tunataka tujue umepataje taarifa za kwamba leo kuna kitu kama hiki kinafanyika?
Kwanza tunakaa naye jirani, ni mdogo wetu na amemaliza shule na mdogo wangu. Kwa hiyo tulivyofikia hizi taarifa ilibidi tujumuike wote tuje tufurahi pamoja.
Na katika yale ambayo umesikia yanakwenda kufanyika, kuna lolote ambalo wewe tayari umeshapata, labda kitambulisho cha afya kwa maana ya kadi ya bima au mkopo wowote, kwamba umeshajua kwamba sasa hivi nini kinaendelea kuhusiana na hilo?
Mimi nimepata bima ya afya.
Umepata bima ya afya. Mpaka sasa hivi naona kila ninayezungumza naye ananiambia kwamba mnapata bima ya afya. Vipi kuhusiana na huu mkopo ambao Diamond amesema atautoa siku ya leo?
Ndio tunangoja tuangalie matokeo itakuwaje, kama atautoa au la.